Inaweza kwenda kutengeneza mazingira magumu kwa timu zote mbili, especially Simba kama atakosa ubingwa, kwa sababu Simba akikosa ubingwa pressure inayokuwepo si sawa na Azam kutokana na fan base, lakini pia ukame. Angalau Azam huo kwao haionekani kama ni kitu kikubwa kukosa ubingwa kwa sababu ya kukosekana kwa mashabiki. Pressure inabaki kutoka kwa viongozi labda na wachezaji Na sisi watu wa kwenye media exactly.
Na sisi media.
Lakini timu kama Simba ikikosa ubingwa wa FA, kuna sisi watu wa media, kuna mashabiki wenyewe, alafu kuna viongozi mule ndani. Kiuhalisia ni mechi ngumu, na kumbukumbu zangu zinanionyesha hapa mara ya mwisho Azam kukutana na Simba ilikuwa nusu fainali ilichezwa Mtwara na Ngwanda sijaona. Simba alifungwa 2-1 kama nakumbuka, na Dube ni alikuwa mmoja wa waliofunga kwenye ile mechi. Wakati huo Azam alikwenda fainali akafungwa na Young Africans kama mnakumbuka. Yes, nakumbuka hiyo nusu fainali Simba alitolewa na Azam FC kule Mtwara. Lakini uhalisia wa mechi ilivyo ni mechi ngumu. Zinakutana timu za aina mbili tofauti. Simba na timu ambayo imefunga goli nyingi kwenye ligi, ukitoa Yanga inafuata Simba kwa kufunga goli nyingi, lakini pia wanakutana na Azam, timu iliyoruhusu goli chache. Yaani ukitoa Yanga, Simba, alafu wanafuata Azam. Kwa hivyo ni timu ambazo zinakutana zikiwa zina uwiano mzuri. Mimi kwangu nafikiri tunaweza kwenda kupata mechi bora sana, na hii inatokana na sababu nyingi. Kwanza ni mechi inayokutanisha timu zenye wachezaji wazuri wengi, lakini kiwanja wanachoenda kukitumia pia kizuri. Ile fainali sio ya Sheikh Amri Abeid, sio ya Mkwakwani ile. Ile fainali inachezwa kwenye uwanja wa Gombani, miongoni mwa viwanja vizuri viko nchini Tanzania. Kwangu naamini watatupa mechi nzuri Simba na Azam. Isipokuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao mimi naamini wana uwezo wa kwenda kuiathiri ile mechi moja kwa moja. Kwa upande wa Azam FC, Faisal Salum, Kitambala Bola, James Akaminko, kina Lusajo Mwaikenda, wakina Pascal Msindo, mwingine Himid Mao Mkami Ninja, Idi Nado, hao mimi kwangu na watazama kama kwa Azam inawezekana zikawa ni silaha zao za maangamizi kwa Simba. Lakini kwa Simba namtazama Chama, Libasege, Elie Mpanzu, Anicet Oura, Neo Maema, Rushine De Reuck. Hao kwangu nafikiri wana nafasi kubwa ya kwenda kuicheza hii mechi na kuleta athari kwenye huo mchezo. Lakini sasa kwenye mpira ilivyo, unaweza ukashangaa katika wachezaji nilioorodhesha, miongoni mwao unaweza kukuta siku hawako on form. Yaani ameamka lakini hayuko on form. Kwa hiyo anashindwa kuiamua mechi. Lakini ukweli ulivyo ni mechi nzuri, ni mechi ambayo naamini watatupa ushindani ukizingatia Azam ana miaka mingi hajashinda kombe la FA, the same kwa Simba. Tangu mwaka 2021 Simba hajabeba kombe la FA. Ukiangalia uhalisia ulivyo, Simba msimu uliopita akatolewa nusu fainali na Singida Black Stars. Wakati msimu uliopita Azam alitoka mwanzoni huku kwenye hatua za mtoano, kwa sababu nusu fainali Yanga alimtoa JKT pale Mkwakwani, alafu huku Simba akatolewa Tanzanite kwa raha na Singida Black Stars. Kwa hiyo ukiangalia mara ya mwisho Azam ametoa ubingwa ni zamani, lakini sio tu zamani, yani hata kabla ya mwaka hujabadilika kwa mwaka 2020, yani Azam kachukua 2010 na huko. Simba ndo kaisha 21, lakini ukweli usiopingika ni timu ambazo zina ukame wa makombe yanayoeleweka. Achana na haya makombe haya sijui Mapinduzi, Muungano, haya ni makombe ambayo ni kweli tunaheshimu, yana utamaduni na historia kwenye nchi yetu, lakini uzito wa kombe la Mapinduzi na FA ama Muungano na FA ni vitu viwili tofauti.
Na ndio ilikuwa swali langu.
Unaweza kubragi ukiwa na kombe la FA, kombe ambalo unashinda kwa mashindano ya wiki mbili, ili unaweza hata wewe mwenyewe ukijitathmini tunaona hapa najidanganya. Lakini kombe la FA, kombe la ligi kuu kwetu, haya ndio makombe yenye ushindani mkubwa. Yaani ili ushinde lazima upambane. Ligi unacheza mechi 30, hii FA lazima ucheze na wakubwa wenzako wa ligi kuu. Tofauti na kule Muungano wa Mapinduzi, timu zenye ushindani hazifiki 5. Yaani almost wewe unaweza kucheza mechi 3, 4, 5 umemaliza mashindano.
Mnakuwa kwenye makundi tofauti.
Kwa hiyo Kwangu mimi kombe la FA ni kombe ambalo Simba na Azam wote wanalitaka kwa sababu wote wamepitia ukame, hawajashinda. Azam tangu ameshinda kombe la ligi, kombe lilofuata kulishinda ilikuwa kombe la FA. Simba kombe lao la mwisho kushinda ilikuwa kombe gani? Kombe hili la FA mwaka 2021. Walikuja wakajifariji mwaka 2023 nafikiri walishinda Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga kule Tanga, lakini kilichobaki ni historia tu. Kwa hivyo timu zote naziona zina ukame, zina njaa na makombe, especially makombe haya yenye hadhi, kwa sababu leo hii ukishinda Mapinduzi Muungano uende popote, lakini leo hii ukishinda ligi unaenda ligi ya mabingwa, ukishinda FA unaenda kucheza michuano ya kombe la shirikisho.
Title kubwa.
Kwa hiyo FA ni kombe ambalo lina hadhi na lina impact kwenye msimu kama lilivyo kombe la ligi. Angalau mtu akipata kombe la FA ana kitu cha kujifariji nacho.
Kwa Azam naona kama watakuwa na kesi ngumu kidogo kwa sababu eneo lao la ulinzi kidogo limeathiriwa. Yoro Diaby ana kadi nyekundu, alafu Fuentes bado hajarejea kwenye mwendelezo wake kwa sababu alitoka kwenye majeraha. Kwa hiyo muda mwingi sana sasa hivi anajitumia kwenye kurecover. Kitu ambacho kinamfanya kupata ugumu wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Ibenge, na mara nyingi Ibenge amekuwa na hiyo tabia, mchezaji akitoka bench huwa anampa muda mrefu wa kupumzika. Nakumbuka alimpa hivyo Adolfu, alimpa muda mwingi wa kupumzika yule mshambuliaji wake Saduni, alimpa muda mwingi wa kupumzika Sopu pia. Kwa hiyo kama Fuentes hata atarejea kwenye mchezo, bado ile kasi ya kushindana kwenye mchezo inawezekana akaikosa kwa sababu ya mazingira ambayo yapo. Sasa anamkosa Yoro, alafu anamkosa Fuentes, anacheza na Lawi pamoja na beki wake mwingine. Ugumu upo kwa sababu Simba ndio maeneo ambayo yamekuwa na impact kwenye kiasi kikubwa. Wakicheza na wale watu mara nyingi sana kwenye mchezo uliopita umeona dhidi ya Yanga wakina Lawi wakipigwa pressure kubwa ya ushambuliaji, kuna muda ni kama wana flop, wanachoka hivi, wanakuwa wanafanya makosa mengi kwenye safu yao ya ulinzi. Alafu bahati mbaya ni wachezaji wote wawili ambao hawana kasi. Kwa hiyo wanapokutana na wachezaji kama unacheza na force number 9 ya Mpanzu, alafu ubavu mmoja unakutana na Anicet Oura, ubavu mwingine unakutana na Libasse Gueye, alafu kwa nyuma unamkuta Chama anatokea kwenye hayo maeneo. Kuna muda unalazimishwa tu kukosea kwa aina ya wachezaji ambao wapo kwenye safu ya ulinzi, kwa sababu Lawi hajawa maturity kiasi hicho kwamba anaweza akakabiliana pressure akaimudu kwa kiasi kikubwa.